Unapoanzisha biashara, naamini nia kubwa ni kuikuza. Sasa kuna vitu ambavyo unahitaji ili kuifanya biashara yako ikue, na mara nyingi ukivipuzia vitu hivi vinne vya msingi vinaweza vikasababisha biashara yako isikue kwa kasi ile ambayo unatakiwa kuwa nayo. Watu wengi sana wamedumaa katika biashara kwa sababu walikuwa wanaangalia tu eneo moja tu. Watu wengi wanaangalia tu kwenye mauzo, kwenye mauzo, kwenye mauzo. Lakini kuna vitu ambavyo visipokaa sawa sawa, hata kama unauza sana, hata kama umepata wateja sana, lakini mwisho wa siku utapoteza ule ukuaji ambao ulikuwa umeanza kuutengeneza. Eneo la kwanza kabisa tunaliita ni personnel resources, au watu wengine wanasema human resource. Biashara pamoja na bidhaa na huduma unayotoa, kitu cha muhimu pia kwenye biashara ni watu ambao unakuwa nao katika biashara. Ni muhimu sana kuchagua watu sahihi. Na mara nyingi tunasema unapofanya biashara, watu wanaweza wakaharibu ubora wa bidhaa, wanaweza wakaharibu jina la biashara. Ndio maana hata wewe kuna maeneo unaenda, sio kwa sababu ya huduma ile yenyewe unayoipata sana sana, ni kwa sababu ya mtu aliyoko ambaye anatoa ile huduma mahali pale. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchagua watu sahihi wa kufanya kitu ambacho unataka kukifanya kama biashara. Na hapa ni muhimu sana niseme hivi, ni bora utumie gharama nzuri na kubwa kupata mtu sahihi kwenye kufanya biashara yako kuliko kutafuta cheap labor ambaye ataharibu biashara na pengine ataharibu uhusiano ulionao na wateja. Ndio maana ni muhimu sana kuangalia professionalism katika watu ambao wanafanya kazi. Hata kama ni watu ambao pengine sio wenye professional ya juu sana, lakini pia unaweza ukatumia muda kuwafundisha, kuelekeza ili wawe bora katika huduma wanayotoa. Ukikosea kuwekeza katika watu kwenye biashara, umepoteza nguvu ya biashara yako. Eneo la pili ni inaitwa system resources au mfumo wa mifumo mbalimbali ambao unapaswa kuwa nayo katika biashara. Kuna mifumo ya msingi ambayo unakuwa nayo. Kwa mfano, mfumo wa fedha. Fedha inaingiaje na inatokaje? Nani ana mamlaka ya kuidhinisha fedha itoke na fedha isitoke? Inapitia benki au haipitii benki? Hayo masuala yote ni katika mfumo wa kifedha. Mfumo labda wa rekodi za bidhaa, bidhaa zako. Hivi nikikuuliza sasa hivi una bidhaa za thamani kiasi gani, unajua zinatoka ngapi, zinaingia ngapi, nani anaidhinisha utokaji wake, nani anaidhinisha uhifadhi wake. Hizo zote ni mifumo ambayo iko, na hii mifumo ni ya msingi sana. Mfumo wa kujua wadeni wako, nani anakudai, anakudai kiasi gani, na inatakiwa lipwe lini, nani unamdai, unamdai kiasi gani, na unatakiwa akulipe lini. Hii yote ni mifumo ambayo kwenye biashara inakusaidia sana. Mauzo yako, unauza lini zaidi, bidhaa ipi inauzwa kwa kasi zaidi kuliko bidhaa nyingine, watu gani ndio wateja wako, customer analysis, ni aina gani wateja wanatokea wapi, wana umri fulani pengine, au wana jinsia fulani, au wanatokea katika maeneo fulani. Hii yote ni mifumo. Na kuna video yangu moja nimefundisha rekodi muhimu za kwenye biashara, naomba uitafute uangalie, nimeeleza vizuri sana kwenye mifumo. Kama unataka biashara yako ikue, lazima kuwe na mfumo ambao unajulikana. Ya tatu tunaita business resources. Business resources inajumlisha sana sana mahusiano yako na watu wa nje katika biashara yako. Kwenye biashara yako kuna watu unahusiana nao. Kwa mfano, kuna watu ambao ni suppliers wako, wanakuuzia bidhaa either kwa mkopo au kwa cash. Kuna watu ambao ni wateja wako, unawauzia bidhaa kwa mkopo au kwa cash. Unahitaji kuwa na customer management system. Kwa mfano, watu ambao walikuwa ni wateja wako walinunua bidhaa kwako miezi miwili iliyopita au miezi 6 iliyopita. Je, bado una namba zao? Hawa watu unawafahamu? Umesha kuwatumia hata message ya offer ulionayo? Umesha kutumia message ya bidhaa mpya iliyoko? Hawa ni watu ambao unatakiwa uendelee kuwa na mahusiano nao. Government agencies, watu ambao ni wa mamlaka mbalimbali za serikali, TRA, sio kama ni SIDO, kama ni TBS, wote wale TMDA, wote hizo mamlaka mbalimbali, leseni za biashara katika halmashauri. Hawa watu hawatakiwa wawe ni stranger kwako. Tafuta namna ya kuwa na mahusiano nao, kwa sababu kadiri unavyokuwa unajuana nao kirahisi katika level yako iliyopo, ndivyo inavyokuwa rahisi wewe kufanya biashara katika mazingira ambayo ni mepesi zaidi. Kwa hiyo business resource. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapata shida kubwa kwenye biashara kwa sababu tu hujatengeneza mahusiano mazuri na watu. Ukiwa na mahusiano mazuri, kuna vitu vingi ambavyo utakuta umejiepusha navyo. Kwa mfano, kuna watu ambao ni suppliers ambao sio lazima wakupe cash. Sio lazima uwape cash. Wanaweza wakakukopesha, wakakupa bidhaa, afu baadaye ukalipa kwa wakati wako. Kwa hiyo jenga mahusiano vizuri na watu. Na mwisho tunaita financial resources. Rasilimali fedha. Na hii mara nyingi watu wakizungumzia kukuza biashara ndio wanazungumzia hapa. Lakini financial resources pia ni aina ya kitu cha muhimu katika ukuaji wako kwa biashara. Hasa kwenye kupata rasilimali fedha kuna njia nyingi. Moja, unaweza ukaamua kuchukua mkopo, lakini nimeelezea vigezo gani Vya kuangalia kabla ya kuchukua mkopo. Hii video ipo, nimeeleza kabla katika biashara yako vigezo gani unatakiwa kuviangalia kwanza. Lakini cha msingi angalia pia huo mkopo unaweza kuongeza tija kiasi gani, kwa sababu muda unaochukua mkopo ni muhimu zaidi kuliko kiwango cha fedha unachochukua. Mara nyingi mkopo unatakiwa uchukue pale ambapo unaona kabisa mahitaji ni mengi kuliko uwezo wako wa kuhudumia. Huo ndio muda mzuri wa kuchukua mkopo. Ndio maana tushauri uchukue mkopo kuanzia biashara au uchukue mkopo tu kununua kitu ambacho hakina thamani ya moja kwa moja kwenye biashara. Uchukue mkopo kwa ajili ya kukodi ya eneo la biashara. Hiyo tunasema sio mkopo mzuri sana ya biashara. Mkopo mzuri ni ule ambao bidhaa zako zinahitajika, huduma yako inahitajika, hauna pesa za kutosha. Kwa hiyo ukichukua zile pesa moja kwa moja unaenda kuzitumia kwenye kutoa ile huduma au kutoa bidhaa. Hapo unakuwa umechukua mkopo mzuri. Lakini nyingine unaweza kutafuta partners, watu ambao wanakuja kupata na wewe, wanakuwa wabia kwenye biashara yako, au wanakuja kuwa wawekezaji, wananunua kitu kinaitwa equity. Mtu anaambia bwana, wewe weka hela yako hapa, mimi nitakulipa hii hela yako kwa kiasi fulani, lakini baada hapo nitakulipa faida. Ukinipa milioni 5, hii milioni 5 nitalipa kwa mwaka mmoja, lakini baada ya mwaka mmoja, mwaka unaofuata miezi 6 ijayo nitakulipa faida ya milioni 2. Kwa kila mwezi nitakuwa nakulipa laki tano laki tano, au kila mwezi laki nne laki nne. Hapo sasa unakuwa umetengeneza njia nyingine ya kuingiza fedha katika biashara yako. Sijajua wewe katika biashara yako sasa hivi ambayo unayo, unafikiri ni kitu gani ambacho una miss sana na unatamani uanze kukifanya kwa haraka ili kikusaidie kukua katika biashara yako? Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitakuwa tayari kukushauri zaidi. See you at the top.